Akizindua Baraza la Vijana la Zanzibar, amesema ili kujenga mabaraza imara katika utekelezaji wa kazi zake, ni fursa nzuri ya kutumia mitandao hiyo ili kila mmoja afahamu na kuweza kuzidisha idadi ya vijana ndani ya mabaraza yao. Mheshimiwa Samia amesema idadi ya vijana katika kujiunga na mabaraza bado hairidhishi ikilinganishwa na idadi ya vijana waliopo Zanzibar. Hivyo amewataka kutafakari na kutoa elimu ili kuongeza kasi ya vijana kujiunga.
Na kwamba kwa kiasi kikubwa bado kuna vijana wengi wako nje hawajajiunga na mabaraza haya. Na hapa nitoe wito maalum kwa vijana kujitafakari na kujiunga na mabaraza ya vijana katika maeneo yenu, mikoa au wilaya au hata ngazi za chini, ili kuendelea kujadili na kuongeza kasi ya kutetea maslahi yenu kwa pamoja.
Akizungumzia suala la udhalilishaji kwa wanawake na watoto, Makamu wa Rais amewakumbusha vijana kuwa wasimamizi wazuri katika kupinga vitendo hivyo ambavyo vinaathiri ustawi wa watoto, huku akiwasisitiza watendaji wa taasisi zinazotoa huduma za kisheria kutekeleza majukumu yao ili kumaliza tatizo hilo.
Vijana, huu au hii ni changamoto kubwa ambayo tunayo. Naomba sana msifumbie macho. Msifumbie macho yoyote atakayebainika anadhalilisha watoto wetu. Naomba sana muwalinde. Walindeni ndugu zenu, walindeni watoto wenu. Hawa ndio watakaokuja kushikwa mkono na nyinyi baadaye.
Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar ndugu Hamis akisoma risala amesema bado anakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa jengo la ofisi ya kuweza kufanya kazi zao kwa urahisi.
Kuunganishwa katika fursa ambazo zipo, tunaomba sana usaidie katika kutuunganisha katika fursa zilizoko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa fursa zinazohusu vijana, ili vijana hawa waweze kujikomboa kiuchumi kwa maslahi ya taifa letu.
Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto Mheshimiwa Modlin Castico na Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Fatma Gharib Bilal wamesema pamoja na matatizo yaliyo ndani ya baraza watahakikisha wanasimamia ili fursa zaidi zipatikane.
Mnavyoona kuna utulivu na mshikamano unaonyeshwa na vijana hawa. Napenda kuthibitisha kwamba vijana hawa wametoka kwenye kada mbalimbali na jinsia tofauti. Utulivu huu ni matokeo ya kazi nzuri ya kuwaunganisha vijana hawa kupitia mabaraza. Tunawapongezea kazi nzuri iliyoanzishwa.
Uzinduzi wa Baraza la Vijana la Zanzibar ni ishara tosha kwa kuonesha sasa kufanya kazi kwa vijana katika kutekeleza wajibu wao wa kuletea maendeleo ya nchi. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mwanajuma Said, ZBC.